Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Hapa duniani kama ambavyo tunajua kuna mambo matatu makubwa ambayo kila mwanadamu basi ni lazima ayapitie kama tu Mungu atampa umri mrefu. Kama atampa umri mfupi lakini atapitia mawili, lakini matatu yanakuwaga ni ya muhimu zaidi. Mambo yenyewe ni kuzaliwa, ambapo siku unazaliwa na kuletwa duniani, lakini pia kufa, siku ambayo Mungu peke yake ndo anajua, na hiyo ni lazima kwa kila nafsi ambayo ipo hapa duniani. Lakini jambo la tatu kubwa ni kuoa ama kuolewa, kitu ambacho basi ni sheria lakini pia ni bahati, na kila mmoja basi anatamani kuingia katika ndoa kabla ya jambo lolote lile, labda kufa ama kuzaa nje ya ndoa na vitu vingine kama hivyo. Wengi wetu basi watu wanatamani basi waweze kuingia katika ndoa. Kwa hivyo ndoa ni jambo la heri na ndo kitu ambacho kimeweza kutokea siku hii hapo ya leo kunako kiwanda cha Bongo Movie kupitia Rose Ndauka ambaye ni actress ama ni mwigizaji kunako soko la Bongo Movie. Hiyo ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Rika Vision, na niko hapa kuhakikisha basi unapata matukio yote ya picha, kitu ambacho kimeendelea siku hii hapa ya leo Mbezi jijini Dar es Salaam katika ndoa iliyofungwa ya bidada Rose Ndauka. Rose Ndauka ni mwigizaji mkongwe ambaye amefanya vizuri sana na bado anafanya vizuri sana kunako movie. Tumeshuhudia movie nyingi sana, amecheza na wakongwe wenzie, amecheza na watu ambao pia sio maarufu. Ni mtu ambaye anapenda kuinua pia vipaji vya watu ambao anawaona yeye kwamba wana vipaji. Lakini pia Rose Ndauka ni mama wa mtoto mmoja wa kike anayejulikana kwa jina la Naveen. Kwa hivyo tuseme tu pongezi kwake. Sasa hivi ameweza basi kuingia kunako ndoa ambapo amefunga ndoa ya Kiislamu kwa kuwa mwenza wake basi yeye ni Muislamu anayejulikana kwa jina la Hafifu Mwakonga, ambaye leo hii hapa basi wameweza kuungana na kuwa mwili mmoja, ambapo mwigizaji huyo aliyefunga ndoa na mpenzi wake Hafifu, na amefunga muda mchache, ni kama masaa 4 yaliyopita, na wamefungia pale kwao Mbezi hapa jijini Dar es Salaam. Mimi nakusihi tu usisahau kuacha neno lolote la pongezi ama hongera kwa bidada Rose Ndauka ambaye ni superstar, ambaye ama ni celebrity ambaye hana makuu, hana skendo chafu, ni mtu ambaye basi anafanya vizuri kwa kweli, tuweze kumpa pongezi na ameendelea kututhibitisha hilo, ameingia kunako ndoa. Mimi na benchi langu nzima la Public Media tunasema tu hongera nyingi kwake Rose Ndauka pamoja na Hafifu kwa kufunga pingu za maisha. Dropisha comment yako hapo chini kumtakia Rose Ndauka mafanikio mema katika ndoa yake, kwa kuwa wengi wanaamini ndoa za masuperstar hazidumu, lakini mimi naamini kwamba hii hapa itakuwa ni ndoa yenye mfano wa kuigwa. Kila laheri kwako Rose Ndauka pamoja na Hafifu kunako ndoa yenu, lakini pia usisahau na wewe ambaye ni mdau lakini pia ni mfuasi wa Rose Ndauka unayemfuatilia kwa kazi zake anazozifanya, tukiachana na kuigiza, lakini pia tumeona amejikita kunako urembo, ana saluni yake ya Connection Beauty of House. Mi nasema tu ni mdada ambaye ni mjasiriamali anayefanya vizuri, tuseme tu tunaamini atafanikiwa na atafika mbali. Nimeona kusogezea mchango mzima Queen of Social Media Ray Kavishe. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia ukilike na kudropisha comment yako utakuwa umetisha kinoma noma. Till next time, bye bye.